Tuangalie maswala yanayofungamana na siasa ambapo Naibu Rais William Ruto ameongoza kikosi cha Kenya Kwanza katika msururu wa mikutano ya kampeni katika kaunti za Laikipia na Nyandarua.
Naam, naibu rais akitoa ahadi ya kukamilisha miradi iliyoanzishwa na serikali ya Jubilee katika eneo hilo iwapo wenyeji watampigia kura katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
Na Memel Chebet na taarifa hiyo.
Naibu wa Rais William Ruto aliyeandamana na viongozi wengine katika kampeni maeneo ya Nyandarua, Nyahururu na Nanyuki amesema miradi ya maendeleo walioanzisha katika serikali ya Jubilee yalihujumiwa na siasa za handisheki.
Mnasema tubadilishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana.
Ruto akiahidi kuendeleza miradi hiyo iwapo atachaguliwa kumrithi Rais Kenyatta katika uchaguzi wa Agosti 9. Alianza ziara yake kwa kukutana na wafanyabiashara wa eneo hilo.
Mahali tulipo sasa kama taifa, tuko na changamoto nyingi. Tuko na changamoto ya ajira, bei ya gharama ya maisha imepanda, tuko na shida ya deni ya kitaifa. Hatuna nafasi ya kufanya ile pata potea, hatuna nafasi ya trial and error. Inahitaji watu wenye wako na track record ya mambo ya maendeleo katika taifa letu la Kenya.
Maswala yanayohusu kilimo, ajira kwa vijana yalizungumziwa katika kampeni hizo. Viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza wakipigia debe mpango wa kazi ni kazi.
The same young people who are suffering today because you sabotage the Big Four agenda. You want to take advantage of their unemployment. You want to take advantage of their situation to give them little stipends, when in actual sense we had the opportunity to create real sustainable jobs for them.
We want to tell our civil servants, from principal secretaries all the way down to the messenger, your day is coming. You are going to have a government that will dignify your work so that you can be productive and serve the people of Kenya.
Sisi tunataka kuendesha mambo ambayo yanahusu mwananchi wa kawaida na kuhakikisha kwamba yale unasema sio hadithi, inaandikwa pahali so that it forms the basis of our conversation and engagement.
Hapo kesho msafara wa Kenya Kwanza utaelekea uwanja wa Bukhungu katika kaunti ya Kakamega. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.